Sikia nikwambie, mimi ndo Rebeka. Mimi naitwa Rebeka, ndo mwenyewe Rebeka. Pale mtakuja.
Lakini mama sikia.
Atanikuta.
Mama sikia, hapa ni nyumbani kwetu.
Sikia nini?
Unapokuja kwetu njoo kwa heshima, sawa?
Sikia nini?
Na kuheshimu kama mama yangu, lakini atakuwa na wewe uheshimu, hapa ni nyumbani kwetu.
Heshima gani mama yako nani?
Iwe mwanzo na mwisho. Tena ishia leo kuja kwetu bila heshima. Kwa hiyo style wewe ingiana leo mwanzo na mwisho. Unakosa kazi za kufanya. Ah, watu wengine sio wakoje, wanaharibia tu watu siku.
Nakwambia usipojirekebisha ndo kawaida yangu hivyo hivyo.
Ongea na mwanao, mwambie tu ananifuatafuata. Sio ana kazi za kufanya. Kaa. Kwanza shanivuruga hapa hata sijui. Ah! Theodora, Theodora, mimi ninabebaga mgongoni. Tena, hey. Wengine wanakosa sijui vitu vya kufanya. Mama mtu mzima unakuja kunifokea mimi nipo kwetu. Mwanao anabeba mgongoni. Kaa, mtajuana huko na mwanao.
Asma. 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 Asma, mbona leo umewahi sana kutoka shule? Una shida gani?
Nimechoka tu anti, mwalimu akasema niende nyumbani.
Yaani mwalimu amekuruhusu tu hivi na ukaamua kuja nyumbani, si ndio?
Ndio anti, nilikuwa nimechoka.
Na ukaamua kuja nyumbani kweli?
Ndio.
Kwa hiyo kuna kazi ngumu sana huko shule, si ndio?
Shule kazi nyingi.
Hivi shule huwa kuna kazi nyingi au masomo?
Yaani vipindi vingi anti.
Asma, naomba uniambie ukweli. Unajua ukificha moto mwanangu moshi utakuumbua. Si unanielewa?
Ndio anti.
Sasa shida gani? Hebu naomba uniambie.
Najua anti, nilikuwa nimechoka.
Sasa mimi ndo nakwambia hivyo. Naomba uniambie ukweli. Shida nini? Mimi ndo ninayekujua. Lakini kwa hali ya leo inanipa mashaka. Kwa nini?
Hamna anti, niko kawaida.
Haya, ukiamua kubaki kuchambua mboga au kwenda kulala utaamua mwenyewe. Sawa?
Yaani mimi anti hata hapo mimi mwenyewe nimechoka tu, unanisumbua.
Hivi huyo mtoto amekuwaje? Mbona simuelewi? Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mimi nakwambia kabisa. Asma, leo hii unanijibu hivi kweli? Haya.
Mama, natoka kidogo.
Be. Usiku wapi tena?
Nipo jirani tu hapa.
Mbona hata chakula kula?
Usijali, nimeshiba mama.
Au ndo unaenda kwako mwanangu?
Hapana, kwangu siwezi nikafika sasa hivi. Ila nitarudi.
Haya, usichelewe mamake, nyakati hizi sio nzuri sana za kutembea usiku.
Haya.
Haya.
Watu wengine wanasumbua jamani usiku. Hello? Ah, okay, nakuja hapo sasa hivi.
Sawa sawa. Mke wangu, ngoja nije.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Habari?
Salama za kwako?
Salama, kwema?
Kwema.
Okay.
Karibu tupo.
Asante. Sasa Loveness, nimekuja hapa na shida. Yeah.
Shida gani?
Najua kwamba Theodora ni rafiki yako sana na mnashibana, ila kilichonileta hapa usiku huu nahitaji namba za Theodora za simu.
Umetoka kwenu usiku saizi, unakuja kwetu unagonga mlango. Shida ni namba za Theodora tu?
Yes.
Hapana, kama ndo kitu unachotaka nikusaidie hicho, siwezi kukusaidia.
Naomba unisikilize. Sawa? Naomba usikilize, naomba unisikilize. Labda pengine hujanielewa. Theodora ni mwanamke ambaye nilitokea sana kumpenda sana, tena sana. Na sikubahatika sana kukaa naye kwa muda mrefu kuzungumza naye. Na aliondoka ghafla, sikujua hata mpaka sasa hivi sijui wapi alipo. Lakini kwa fikra zangu naelewa kwamba wewe namba zake unazo. Ndio maana nimekuja hapa kwamba nisaidie namba za Theodora, nina shida naye.
Siwezi kutoa namba za Theodora kwa mtu yoyote yule, sio kwako, sio kwa nani. Kwa hiyo kama ndio hicho kilichokuleta, naomba tuondoke, siwezi kukupa namba.
Nikupe nini labda unielewe?
Kiufupi tu, hujauliza nikupatie nini ili nikusaidie. Yaani kivyovyote siwezi kutoa namba za rafiki yangu. Siwezi kumuuza rafiki yangu kwa kitu chochote kile.
Loveness, naomba unisikilize. Sawa? Natambua kwamba unafahamu ni wapi Theodora alipo. Na nimemsaka, yani nimemtafuta takriban miezi mitatu. Tuliachana naye ghafla. Na mpaka sasa hivi sijui wapi alipo. Najua Mwanza ni kubwa sana. Ila nahisi kwamba kwako wewe lazima namba utakuwa nazo, maana yule rafiki yako. Naomba namba zake tafadhali please.
Lakini Theodora kipindi hajaondoka alikuwepo na mlikuwa mnaonana muda mwingi, mnapishana. Kwa nini hukuweza kumwomba namba?
Ilikuwa ni mapema sana.
Kwamba umeona kwamba yaani umezunguka kote ukakosa namba, ukaona kwangu ndio utazipata.
Samahani.
Umekwama.
Shika hiyo. Labda pengine kifanya hivyo unaweza ukanielewa.
Kwa hiyo unadhani ukinipa hiyo hela ndio nitaweza kutoa namba za rafiki yangu? Siwezi kumuuza rafiki yangu kwa sababu sijui una nia gani na yeye kwanza. Sawa.
Sikiliza, mimi sijamaanisha kwamba wewe unamuuza. Nikikupatia hivi nahisi labda pengine utanielewa kwamba namaanisha nina shida sana namba zake.
Lakini siwezi kujua yaani unafikiria nini, na natamani pia rafiki yangu aweze kuwa sehemu iliyo sahihi. Kwa siwezi jua, huenda kwako Ndio sehemu yake sahihi iliyopo. Kwa hiyo mimi nitakupa namba, lakini kwa masharti.
Yes.
Usimwambie mtu yoyote kama nimekupa namba.
Usiwe na shaka. Niamini mimi.
Hata Theodora mwenyewe haitakiwi kujua namba umepata wapi.
Sawa.
Endapo ukinisaliti ukafanya tofauti na nilivyokuambia mimi, sitegemee kupata msaada wote ule kwangu siku nyingine.
Naomba niandikie namba. Okay. Yes.
Yeah.
Yeah. Okay. Asante.
Kumbuka nilivyokuambia.
Yeah.
Basi karibu.
Okay, asante, nashukuru.
Poa.
Asante.
Haya.
Okay.
Siku mwema sasa.
Sorry. Tatumia. Okay?
Una matatizo? Okay, sawa.
Okay, asante, nashukuru. Sawa.
Poa.
Okay, cheers.
Mama tu. Karibu sana. Sema lakini za huko.
Karibu.
Sasa hizi mama.
Nikusaidie nini?
Bila salamu.
Wewe sema shida yako nikusaidie nini?
Salimia kwanza.
Sina shida na salamu.
Mimi ni rafiki yake na mama yake Max.
Kwa hiyo
Nimekuja kukusaidia.
unisaidie nini?
Kwani uone? Sio mahali ulionayo.
Nani nilikwambia mimi nahitaji msaada kutoka kwako? Na kama ningekuwa nahitaji msaada, ningekuwa nahitaji kutoka kwa mamake Max na sio wewe. Kwa hiyo naomba uondoke tu ndani ya nyumba yangu.
Kwa maana hiyo hutaki msaada kwangu?
Sikuhitaji wewe. Naomba uondoke kwenye nyumba yangu. Naomba uondoke.
Mimi nimekuja kukusaidia.
Huo mlango ulioingilia ndio huo huo utakaotokea. Kwa hiyo sikuhitaji katika nyumba yangu. Kiunga! Kiunga!
Madam.
Kiunga, naomba umtoe mwanamke nje.
Madam. Kwa nini madam?
Wewe usiniite, naomba umtoe. Unisikii? Alafu ni nani aliyekuruhusu wewe kuwa unakaribisha wageni?
Marahaba.
Tupo mama.
Asante.
Umetususa kweli.
Ah, mimi nipo. Vipi nyie?
Kiwonga. Naomba unitolewe mwanamke. Unisikii?
Lakini dada, huyu mamake Max.
Jamani. Niko sebuleni. Mama. Karibu tu.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu sana.
Asante sana.
Jisikia amani. Sijali. Haya mama.
Eti.
Tupo. Sasa mama, samahani kidogo. Nakuja.
Ah.
Mama, mimi naenda.
Mbona mimi nipo?
Mama. Toka nje.
Mimi?
Toka nje.
Mimi? Kwani kuna shida gani?
Toka nje mama.
Shida gani?
Nasema toka nje.
Ah, mimi nataka nieleze shida gani?
Shemeji, kama nilivyokuambia, kuna tabia ambazo kaka yako yaani sizielewi. Kuna muda mume wangu harudi nyumbani hata siku 3, na hata kama akirudi ndani kumekuwa na ugomvi kila siku. Kwa kuna muda nakuwa simuelewi kabisa mume wangu amepatwa na nini, na ndio maana nimekuita hapa shemeji ili niweze kupata msaada. Yaani kuna muda naiona kabisa nyumbani kama niko gerezani. Yaani simuelewi kabisa mume wangu amepatwa na tatizo gani. Na ndio maana nimekuita shemeji uje hapa kwa ajili ya kunisaidia.
Shem, ujue hili jambo la wewe na mumeo kiukweli limekuwa likinichanganya sana. Yaani linaniumiza mno. Kiasi kwamba nashindwa kuelewa kati ya wewe au yeye ni nani mwenye tatizo. Kwa sababu ulivyonipigia simu ilibidi na yeye nimpigie simu pia. Nilivyojaribu kumuuliza na yeye alionekana anajitetea kwa namna yake anavyojua yeye. Unajua Shem, mimi ndugu yangu namfahamu vizuri sana. Ndugu yangu ni mtu makini mno. Umeona? Hata unavyoniambia kuhusiana na haya mambo ndio maana nashindwa kuamini au nashindwa kukubali. Kwa sababu hapo awali mlikuwa mnaishi vizuri tu. Hakuna tatizo lililokuwa linaonekana na nyumba ilikuwa na amani na upendo kabisa. Lakini sasa na hapo bado na wewe tena unaniambia hivi, mara kafanya hivi, mara kasema hivi. Nashindwa kuelewa kiukweli. Labda ili jambo sasa tumshirikishe na mama yetu. Mimi nahisi tukimshirikisha mama tunaweza tukapata suluhu, tukajua nini shida. Kwa sababu tutakaa naye chini, tutazungumza, atatueleza kinagaubaga zaidi nini kinachomsumbua. Ila tu ukiniambia kwamba eti amebadilika sijui nini, nashindwa kuelewa. Au Shem, na wewe uniambie, labda kuna kitu hapa katikati kinaendelea. Kwa sababu from nowhere tu mtu akakubadilikia, nahisi kama I make sense kivile. Ila hebu jaribu kuniambia nini shida, labda amekosea wapi au wewe umemkosea nini? Unajua mtu hawezi kubadilika tu hivi hivi, lazima kuna kitu kitakuwa kimembadilisha. Hebu jaribu kuniambia nini shida.
Yaani kwa kweli shemeji, hata sielewi tatizo liko wapi. Maana ningekuwa nimemkosea mimi, ningekuwa nishamuomba msamaha na yakaisha. Lakini sielewi alibadilika tu ghafla.
Kiukweli nashindwa kuelewa. Labda ili jambo sasa inabidi tuweze kumshirikisha hata mama yetu. Umeona? Na tukimshirikisha mama, nahisi linaweza likapata ufumbuzi halisi. Kwa sababu lengo ni kutengeneza na sio kuharibu. Nitamwambia mama, tutamfuata, tutazungumza naye ili tuweze kupata suluhu na tujue tatizo ni nini.
Ni wewe au yeye? Mimi nahisi hilo linaweza likawa ni jambo la msingi sana.
Yaani kwa kweli mimi nitashukuru sana kama utanisaidia.
Okay, sawa, usijali. Kwa sababu kuna kazi nilikuwa naifanya, ila ulivyonipigia simu nikaona niache kwanza, alafu nije nikusikilize. Kwa vile nimeshafika na nimejua tatizo ni nini, wacha mimi nirudi nikaendelee na shughuli zangu.
Jamani. Makali. Jamani. Maumivu makali jamani, maumivu makali. Mungu wangu jamani. Mungu wangu. Halo mama. Marahaba, habari asubuhi. Mama. Mama, ninaumwa jamani, mwanangu naumwa.